Mamlaka ya Maji Zanzibar ZAWA kwa kushirikiana na shirika la umeme Zanzibar ZECO zimetakiwa kufanya kazi kwa pamoja ili kuona changamoto za kutokupatikana kwa huduma ya maji safi na salama zitokanazo na kukosekana kwa huduma ya umeme zinatatuka. Hayo yameelezwa na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya Kaskazini B Ali Khamis Ali kwenye kikao cha halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi wilayani humo, huko katika ukumbi wa ofisi za CCM mkoa wa Kaskazini Unguja.
Na mkuu wa wilaya hapa nikupongeze sana kwa sababu kuna siku tulienda Pangeni pale, kulikuwa wananchi wanataka kutula manake. Pale Pangeni iliondoshwa mita ya kisima, lakini na kile kisima chenyewe pia kilikuwa hakifanyi kazi. Kwa hiyo tulipoenda na mjadala na watu wa ZECO, wanani wa umeme, wale wa umeme wakasema si hatuna tatizo kwa sababu hapo hatuna tatizo, lakini wenyewe ZAWA wana mipango. Kwa hiyo ule mpango juzi nimepita bana, nikupongeze. Nimeona panajengwa kile kibanda ambacho kitakuwa ni kibanda cha maji kwa kisima kile kipya cha Rasilehema ambacho kitaenda kutoa maji kwenye kijiji cha Pangeni na Kilombero. Kwa kweli hatua iliyofika nikupongeze sana. Maana sasa hivi tunaona kwamba ile jitihada ambayo tulikuwa tumeichukua inafanyiwa kazi. Kwa hiyo naamini pamoja na madhaifu walio nayo, lakini pia na wema wanao japo kidogo. Kwa hiyo tusiwakate moyo moja kwa moja kama halmashauri ya wilaya kusema kwamba hawatufai. Hapana, kuna changamoto nyingi ambazo wao wenyewe kwao zinakuwa ni vikwazo, lakini pia na sisi tunatakiwa tuwape msukumo baadhi ya maeneo. Hasa kwa mfano kama lile swala ambalo tumeshauriwa hapa, watu wa ZECO na watu wa maji, manake ni pair, lazima wafanye kazi kwa pamoja. Lakini kinachokosekana ile connection ya kuungana kwao, manake ndio inakuwa tatizo. Kwa mfano Mheshimiwa Diwani kalalamika hapa, na mimi nalalamika vile vile kwa sababu hata ile mashine mashine yetu pale kwenye ile nini imeungua pale. Na imeungua siku hiyo ya mwezi 9. Na bahati nzuri mwezi 9 ule nikasema leo ndo tunaenda kutukanwa. Maana watu washaandaa keki zao na kila kitu, alafu umeme hakuna. Ikabidi mimi nichukue lazima nikawapigia watu wa huko moja kwa moja, watu wa ZECO, nikamwambia sikiliza, msitutanie bana. Tatizo nini? Mbona Makinduni, Mahonda wapi? Mbona umeme hakuna na keki za watu zicharudi? Mmetaka kesho watu waachwe? Basi dakika 3 naona umeme umewaka. Kwa hiyo nikapongeza, lakini ndani ya hilo tayari kulikuwa kuna friction ambazo zimejitokeza kwenye visima vyetu vya maji. Kwa mfano mashine ile ya pale wajasiriamali pia imeungua, na hiyo ya kisima cha Kinduni pia imeungua. Inawezekana ndio hizo haya tu. Sasa connection ya nini tufanye, maana yake hapo bado. Kwa hiyo washirikiane sasa watu wa ZECO na watu wa ZAWA ili kuona tunarejesha hizo huduma na wananchi wetu wanaendelea kufanya kazi zao kwa utaratibu.
Kwa upande wake, kaimu katibu wa Chama cha Mapinduzi wilayani humo Ashura Mohamed Haji amesema kikao hicho kimeridhia na kupitisha miradi yote ya maendeleo inayotekelezwa na wabunge, wawakilishi, madiwani, ikiwemo miradi ya maji safi na salama, pamoja na kuridhia taarifa ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ya ngazi ya wilaya kwa mwezi Januari hadi Juni.
Na nishukuru kikao cha halmashauri kuu ya CCM wilaya leo kuipitisha ile miradi yote ambayo imekaguliwa na kamati ya siasa ya utekelezaji wa ilani. Hii inaonyesha wazi mashirikiano ya Chama cha Mapinduzi na serikali ya Chama cha Mapinduzi. Hilo ni kweli, baadhi ya maeneo yana changamoto ya maji endelevu. Tukisema kama Kiwengwa. Kiwengwa changamoto ya maji ni endelevu tutasema, ingawa tunajitahidi na vimeshachimbwa visima vingi, lakini kuna visima vingine vinachimbwa yanapatikana maji siku kidogo, baadaye vinakauka. Lakini visima vingine vinachimbwa halafu pampu zinaungua, sijui zinafanya matatizo gani. Sasa hapa haionyeshi kama ni maji tu, hapa inaonesha hadi matatizo ya umeme. Umeme saa nyingine unakuwa mdogo, unashindwa kupandisha maji juu. Na tukiangalia kama Mahonda kuna kisima cha maji kile nacho pia pampu imeungua nayo kwa sababu ule ule kuzimwa kuwashwa, kuzimwa kuwashwa, hauna limit umeme, ukiingia unaingia, ukitoka unatoka. Na vifaa vyetu kama tunavyovijua vya elektroniki havina uwezo wa kuzuia mambo kama hayo.
Nao wajumbe wa halmashauri kuu CCM wilaya Kaskazini B waliibua hoja ya changamoto ya kukosekana kwa huduma maji safi na salama katika baadhi ya maeneo na kuzitaka mamlaka kuchukua hatua mahususi za utatuzi wa changamoto hizo.
Ni sekta ambayo iliyokuwa ina matatizo ndani ya wilaya yetu. Mimi niwapongeze sana kwa kusema kwamba wao maji wana miezi 6 hawajayapata. Mie tangu niko umri wa miaka 20 ndo maji ya ZAWA yanatoka katika kijiji changu mpaka leo hayatoki.
Nasema hivi haina maana kwamba nafanya istizai, hapana. Donge ukisikia natoka maji Donge, kuna maeneo tofauti. Kijiji chetu sisi kilipo maji hayafiki.
Tulikuwa tuna booster ile pale. Maji yanatoka kempu kule chini kule biji pale. Mambo ya mapapai yanaingia mle ndani, mle ndani yanasukuma mpaka Mgambo. Lakini leo kile booster pale imekufa. Lipo lile bwana shko tu. Halina kazi yoyote pale. Lakini kulikuwa kuna pambo moja nzuri sana inasukuma maji mpaka mbele. Maji mpaka Kitope alikuwa anapata watu. Kutoka Donge anakwenda zake anakwenda mpaka Kitope. Kwa nini leo asifike? Tutizameni. Tuna uhaba gani? Lakini mimi nahisi sisi wajumbe halmashauri hapa tunakuwa mnatuita mheshimiwa mwenyekiti kwamba tunakuja kwenye vikao, mnatupa makabrasha, tunasoma, tunasikiliza na watoa mada hizi. Sisi hatujui kuna nini huko chini. Kwa sababu tuko mitaani tunayaona, lakini tungelikuwa tunakwenda kama chama sasa. Wenzetu bara mbona wanakwenda vizuri? Sisi tunashindwa nini mheshimiwa mwenyekiti? Tufanyeni ziara sisi wajumbe halmashauri, nyinyi wajumbe kamati ya sasa mnakwenda. Sijui kama mnakwenda hamwendi, lakini mkisema mnasema haya mshayaona. Sijui kama mmeletewa makaratasi na nyinyi mmewaona, ondo kwamba mmekwenda physically mkaona. Hebu tufanyeni rai tu, tunafanya kazi kwamba hizi ziara zipite. Hata hao watendaji wetu wa serikali watakuwa wanashtuka na wao kuona chama kimekuja kwamba na sisi tutakuwa tunafanya kazi vizuri.
Mashine ya Kinduni, kisima cha Kinduni kimewekewa mashine mpya, lakini bado haitusaidii maji. Hivi sasa nadhani tuna wiki ya pili maji hakuna, wiki ya tatu. Kipindi kabla ya Ramadhani ilikuwa hivyo, tukataka tukauliza sana maswala kwa maafisa wenu wa maji, hatukupata jibu. Mimi nikalazimika kwenda kwa waziri kwa kutumia cheo changu cha ukatibu wa mkoa. Lakini cha kushangaza, waziri alipompigia afisa wa maji wa mkoa akamueleza maji yakufika siku 4 yakatoka mpaka tukamaliza Ramadhani. Imeanza kukatika tena kipindi hiki. Hebu tusaidie, kuna changamoto gani? Maji imekuwa kisima cha Kinduni, maji hayatoki ama hatuyapati kama yanavyohitajika. Mimi kwa
Kikao cha halmashauri kuu ya CCM wilaya hufanyika kila baada ya miezi 6. Ahmed Abdallah, Zanlight TV, Zanzibar.